Tumeona na wao eti tutajitoa kwenye mashindano. Singida ajitoe kwenye mashindano,
Mwenye mwaka mmoja hata mwaka hajafikisha.
ana miezi 6. Singida ajitoe kwenye mashindano, ndo anamtishia bodi ya ligi, anamtishia Mguto. Hivi hawa, unajua hawa watu hawamjui Mguto, wakimwona vile wanafikiri ni kiongozi fulani wa kawaida hivi. Ndugu zangu, yule mtu ni shupavu kweli kweli. Sio huyo tu, yule mwingine shoga yake na nani aliandika barua Mguto ajiuzuru. Mguto ajiuzuru kwa barua, aende wakamuulize Costi, walimtungia mpaka taarabu. Mguto akakaa madarakani akamaliza muda wake, akaachia Costi, wanaendelea na maisha yao na Costi wanajivunia mafanikio yao hivi sasa. Wewe ukae tu uandike barua. Singida anatishia nyavu eti tutacheza mashindano yote. Ana impact gani yule bwana? Atakwenda kucheza ligi ya mkoa wa Singida, lakini hana impact yoyote ya kutaka kutishia watu.
Bado mbichi.
Bado mbichi. Timu yenyewe inasumbua kila siku jina jipya kama inafanyiwa kipaimara. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka naye, tunawaheshimu kusema kweli, wana timu nzuri sana. Yani hilo lazima wao wenyewe. Changamoto moja ya wao hawajui walichonacho, lakini Singida wana best players ever. Wakiamua kutulia kufanya kazi, wakiamua kuwa CS, wanaweza wakafanya balaa kubwa kweli kweli. Changamoto yake ndio hiyo, hao wachezaji wazuri kuna mechi hawaruhusiwi kucheza. Yaani wachezaji wazuri wa hiyo timu kuna mechi hawaruhusiwi kucheza. Sasa wewe unafikiria watu wako serious na maisha, alafu mtu kama huyo akitaka kujitoa, si mnafurahia? Mahabu atoke tu sababu anamrahisishia kazi ndugu yake.
Chelewa.
Atoke waingie watu serious.
Kigoma cha kifaida.
Na
Unapigia Kigoma cha.
amesusa ashiriki sio ligi ya nini? Sitashukuru pakubwa sana. Nashukuru pakubwa sana.